Mtoa hoja Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba kumtumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani yake kwangu pamoja na kuniwezesha kufanya kazi zangu vizuri katika wizara hii ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mahakama ya Tanzania naishukuru sana na taasisi zote zilizoko chini ya wizara hii ya Katiba na Sheria. Pia ninashukuru viongozi wangu wengine akiwemo Mheshimiwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo na ushirikiano wao katika kutekeleza majukumu yangu. Vile vile nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, Naibu Spika, na viongozi wengine wote wa Bunge pamoja na wewe mwenyewe Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Zainab Athman Katimba, Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, kwa namna anavyonisaidia katika utekelezaji wa majukumu ya wizara. Pia nishukuru management ya wizara, Mahakama ya Tanzania pamoja na kiongozi kinara kabisa Eliakim Maswi, Katibu Mkuu, tukisaidiana vyema na Naibu Katibu Mkuu na viongozi wote walioko chini ya wizara hii ambao niliwataja hapo awali. Lakini pili niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Namtumbo kuendelea kuniombea wakiungana na wazazi wangu ambao niliwataja hapo awali pamoja na familia yangu kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nishukuru waheshimiwa takribani wabunge zaidi ya 19 wamechangia katika hoja yangu ambayo nimeitoa hapo asubuhi. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, Mheshimiwa Mariam Mungula, Asha Saleh, Nyamizi Simon Mhoja, Happiness Daniel Ngwando, Bahati Kenneth Ndingo, Neema Peter Majuke, Dr. Yohana Atfestin Msita, Kasim Ammar Mbaraka.
Mheshimiwa Waziri, usiwataje kwa sababu ya muda.
Okay, sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitambue tu kwamba wako 19 ambao wamechangia kwenye hoja yetu hii. Mheshimiwa, naomba niseme machache ambayo hoja zilizoibuliwa na waheshimiwa wabunge. Moja, kuna swala ambalo lilitajwa hapa, kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala, Katiba na Sheria, kuhusu serikali ichukue hatua makusudi za haraka kuhakikisha mradi wa ujenzi wa jengo la kituo jumuishi cha taasisi ya kisheria Ilemela Mwanza ukamilike kwa wakati, ikibidi kumnyang'anya mkandarasi kazi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari mkakati umewekwa chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, imeunda timu ya usimamizi wa mradi huu na tuna uhakika utakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua stahiki za haraka zitachukuliwa ikiwa pamoja na kuvunja mkataba kwa mujibu wa sheria kama mkandarasi huyu ataendelea kusuasua kwa namna moja au nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ibuni mikakati kuhakikisha mashauri yanamalizika kwa wakati pasipo kuathiri ubora wa maamuzi. Ushauri umepokelewa Mheshimiwa Mwenyekiti. Serikali kupitia Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeweka mkakati ifuatayo ili kumaliza mashauri kwa muda mrefu na kupunguza mashauri. Imeendelea kuweka mkakati wa kufanya majadiliano nje ya mahakama kwa lengo la kupunguza mlundikano wa mashauri dhidi ya serikali ambayo yameweza kuyamaliza. Pili, vile vile kwa kushirikiana na mahakama kama mdau mkuu inaendelea na mkakati wa kumaliza masharti ya muda kwa muda mrefu kwa kusikiliza mashauri hayo kupitia vikao maalum, yani special session BRN, ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa mkakati wa kupunguza na kumaliza mlundikano wa mashauri mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo ambalo lilizungumzwa pia na kamati ya kudumu ya Bunge. Serikali iharakishe utatuzi wa mgogoro wa ardhi ikiwemo mgogoro ya wakulima wa chai katika mkoa wa Tanga. Serikali imepokea shauri hii na itahakikisha mgogoro ya ardhi ikiwemo migogoro ya wakulima wa chai hususan katika mikoa ya Tanga itatatuliwa kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ianzishe mahakama ya mkoa itakayokuwa na mamlaka ya rufaa wa mahakama za wilaya ili kupunguza idadi ya kesi zinazowasilishwa mahakamani. Ili kupunguza mzigo wa mahakama kuu na mahakama ya rufani, serikali imepokea ushauri huu wa Bunge wa kuanzisha mahakama ya mkoa itakayokuwa na mamlaka ya rufaa kwa mahakama za wilaya. Kwa kushirikiana na mahakama tutafanya uchambuzi wa mapendekezo hayo, na mara baada ya uchambuzi kukamilika, serikali itatoa taarifa ya hatua zilizochukuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo alizungumzia kuhusiana na kwamba kumekuwepo na changamoto za uwasilishaji wa fedha za retention katika ofisi za wilaya na halmashauri, vitendea kazi na watumishi ili kuwezesha utoaji wa huduma za RITA ikiwemo vyeti vya kuzaliwa na vifo, vile vile takwimu za vizazi na vifo, na ni muhimu katika mipango ya nchi na ni vyema zitatuliwe hizo changamoto. Changamoto ya uwasilishaji wa fedha za retention katika ofisi za wilaya na halmashauri imetatuliwa, ambapo 5% ya mapato yanayokusanywa kwa kila wilaya na halmashauri huwasilishwa katika ofisi hizo. Kuhusu vitendea kazi, ni kweli changamoto hiyo ipo, na kwa kutambua hilo, katika mwaka wa fedha 2026/2027 imetenga bajeti ya shilingi 850,000, milioni 850 kwa ajili ya kununua vitendea kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu watumishi katika mwaka wa fedha 2025/2026 RITA imepokea watumishi 63 na kufanya jumla ya watumishi kufikia 268 ikilinganishwa na hapo awali kulikuwa watumishi 342. Aidha, RITA imepata kibali cha kuajiri watumishi 73. Ni kweli utoaji wa takwimu za vizazi na vifo ni muhimu kwa kutambua RITA ndio chanzo muhimu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, RITA tumeanzisha programu ya masaa 48 utoaji wa vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo. Wizara kwa kushirikiana taasisi ya ufilisi na udhamini RITA tulifanya uzinduzi wa vyeti vya kuzaliwa kwa masaa 48 mwezi Disemba mwaka 2025. Tangu uzinduzi uliofanyika Machi 2026, wakala umepokea jumla maombi 445,512. Kati ya maombi yaliyopokelewa 420,863 yalifanyiwa kazi na vyeti vilitolewa ndani ya masaa 48. Hivyo tulifanikiwa kwa zaidi ya 94%. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, serikali ikamilishe mchakato wa kuhamisha mashauri ya ardhi kwenda kwenye mfumo wa mahakama. Na Mheshimiwa Dr. Damas pia Ndumbaro, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Utawala, Katiba na Sheria, naye alizungumzia jambo hili. Serikali tayari imeshaanza utaratibu wa kuhamisha mashauri yaliyokuwa yanashughulikiwa na mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya kwenda katika mfumo wa mahakama ya Tanzania. Hatua ilifikiwa baada ya majadiliano na Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Wote kwa pamoja kupitia maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais tarehe 13 Januari mwaka 2026 katika mkutano maalum Judicial Square, mojawapo ya maelekezo aliyotoa kwamba kuhamisha mabaraza ya ardhi kwenda kwenye mahakama. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, jambo hili limefanywa kazi kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini niseme pia waheshimiwa wabunge, bajeti yetu mwaka huu inakwenda kumaliza kabisa changamoto ambazo zingeweza pia kwenda kuleta changamoto kubwa kwenye dira ya 2050. Kwa hiyo tunakwenda kurekebisha sheria kama alivyosema mwanasheria mkuu wa serikali kwa kushirikiana na tume ya kurekebisha sheria nchini pamoja na tume ya kuandika sheria nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao wamezungumzia masuala mbalimbali. Ningependa nijibu pia machache. Mheshimiwa Happiness Ngwando ambaye ametupongeza, lakini pia tunashukuru sana kwa mchango wako. Lakini pia ndani ya siku 120 tunakwenda kuzindua mfumo wa e-legal aid ambao tutakuwa tuna uwezo wa kupeleka changamoto zetu kwenye mfumo na tukapatiwa majibu kwa haraka ili kuweza kuboresha zaidi mfumo wa msaada wa kisheria nchini. Ndani ya siku 120 tunakwenda kulifanya jambo hilo. Lakini pia nikushukuru sana waheshimiwa wabunge kama vile Mheshimiwa Kenneth Ndingo ambaye ametupongeza, lakini amezungumzia masuala ya mabaraza ardhi na kusema kwamba masuala ya dira ya 2050 tungetamani isikwame kwa changamoto ya kisheria. Niseme tu kwamba sisi kama wizara, mojawapo ya kitu ambacho tunakwenda kukifanya ni ulinzi wa watoa taarifa na mashahidi.
Kitengo ambacho hakikuwepo mwanzo sasa hivi kimewekwa kwenye bajeti hii, na kitengo kimeanzishwa baada ya Mheshimiwa Rais kutupa kibali cha kuanzisha kitengo hiki muhimu katika Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini mageuzi ya sheria kwa ajili ya uwekezaji na uchumi nchini, ambayo tunakwenda kufanya kazi kubwa ya mabadiliko ya sheria ili kuwavutia wawekezaji, lakini pia kuwafanya wawekezaji wawe na unafuu ili tuweze kujenga nchi yetu iende kwenye uchumi wa juu zaidi nchini. Lakini pia tunakwenda kusimamia utatuzi wa masuala ya ajira, uteuzi, nidhamu na maadili ya watumishi wa mahakama na taasisi zingine zote zilizoko chini ya wizara hii ya Katiba na Sheria. Lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni kushukuru sana wewe binafsi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa namna ambavyo ulivyotuongoza vyema hapa kwenye kikao chetu cha leo cha Bunge. Hakika unastahili pongezi za dhati sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawaomba waheshimiwa wabunge waweze kuiunga mkono bajeti hii ili tuweze tukafanye mabadiliko makubwa na mageuzi makubwa ya upatikanaji wa haki na maendeleo makubwa ya kasi kuelekea dira ya 2050 mwaka 2050 pamoja na bajeti hii ya 2026 2027. Hivyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru Mheshimiwa Katibu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya Matumizi. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaanza na kitabu cha pili, matumizi ya kawaida. Naomba sasa kamati yako ijielekeze kwenye fungu 41 Wizara ya Katiba na Sheria, ambao ni ukurasa 393 kwenye kishikwambi. Kifungu 1001 shilingi bilioni 17 milioni 973 laki 5 31 143.
Waheshimiwa wabunge, hapa ndio kifungu cha mshahara wa waziri na hapa mezani hatujapokea ujumbe wote wa mbunge kwamba anahitaji kushika shilingi. Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1002 shilingi bilioni 1 milioni 48 laki 4 60.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1003 shilingi bilioni 1 milioni 696 laki 4 96.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1004 shilingi milioni 676 laki 5 36.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1005 shilingi milioni 784 laki 6 48.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1006 shilingi milioni 762 laki 8 na elfu 4.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1007 shilingi bilioni 1 milioni 413 laki 7 92.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1008 shilingi milioni 648 laki 2 elfu 4 133.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2001 shilingi bilioni 2 milioni 88 laki 2 44.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2002 shilingi bilioni 11 milioni 453 laki saba arobaini na tano mia tisa ishirini na nne.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2003 shilingi bilioni 3.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2004 shilingi bilioni 9 milioni 771 laki mbili arobaini na nane.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2005 shilingi bilioni 1 milioni 311 laki tatu themanini na nne.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 4001 shilingi bilioni 6 milioni 830 laki nane themanini na moja mia nane.
Kifungu kinaafikiwa.
Fungu 12. Sorry. Kifungu 4003 shilingi bilioni 6.
Kifungu kinaafikiwa.
Fungu 12 Tume ya Utumishi wa Mahakama ambayo ni ukurasa wa 68 kwenye kishikwambi, nyuma kabisa, mwanzo kabisa. Kifungu 1001 shilingi bilioni 4 milioni 641 laki moja themanini na saba.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1002 shilingi milioni 269 laki tano hamsini.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1003 shilingi milioni 189 laki moja na kumi.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1004 shilingi milioni 200 laki tano na kumi.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1005 shilingi milioni 829 laki saba ishirini.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1006 shilingi milioni 578 laki nane tisini na tano.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1007 shilingi milioni 395 laki sita sabini na saba.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1008 shilingi milioni 651 laki sita tisini na tano.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1009 shilingi milioni 137 laki saba.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1011 shilingi milioni 253 laki tano.
Kifungu kinaafikiwa.
Fungu 16 Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ukurasa wa 106 kwenye kishikwambi. Kifungu 1001 shilingi bilioni 10 milioni 29 elfu sitini mia nne themanini.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1002 shilingi bilioni 2 milioni 887 laki nne sabini na tano mia tano ishirini.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1003 shilingi bilioni 3 milioni 148 elfu hamsini na sita.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1004 shilingi bilioni 1 milioni 678 laki nane ishirini.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1005 shilingi bilioni 1 milioni 486 laki mbili themanini.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1006 shilingi milioni 550.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1007 shilingi bilioni 1 milioni 573 laki tisa thelathini na mbili.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1008 shilingi bilioni 2 milioni 464 laki saba ishirini.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1009 shilingi bilioni 2 milioni 986 laki sita arobaini na nane.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1010 shilingi bilioni 1 milioni 397 laki moja sitini.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2001 shilingi bilioni 8 milioni 159 laki nne ishirini na nane mia sita na kumi.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2002 shilingi bilioni 5 milioni 889.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 2003 hakijatengewa fedha. Kifungu 3002 shilingi bilioni 7 milioni 699 84 elfu.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 5001 shilingi Shilingi milioni 619,354,690.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 5002 shilingi milioni 453.